Sasa hivi niko katika mtaa wa mabanda wa Zimmerman. Haswa nataka nisikize tu nisikie haswa kuhusiana na huu ugonjwa wa COVID-19, kwamba nitataka tu kwamba nichukue mmoja wa wakaazi wa sehemu hii angaa watueleze kwamba wanachukulia aje haswa kuhusu haya magonjwa ya COVID-19. Kwa mfano, ndugu hujambo?
Sijambo kaka.
Naomba angalia kamera. Naomba kwamba utuambie haswa jina lako ni nani na utueleze kwa ufupi tu haswa unaonelea aje mambo haya ya magonjwa ya COVID-19.
Kwa kweli jina langu ni Amut, kwa maana ya Juma, na ama kusema kweli COVID-19 ni janga ambalo limeleta kilio sana katika taifa letu la Kenya, na japo hatukuwa tumelitarajia sana, lakini sasa itabidi tulikumbatie tu japo shingo upande. Ama kwa kweli limerudisha nyuma mipango ya kila mmoja, ile mpango yote ambayo mtu alikuwa nayo kuitekeleza mwishoni mwa mwaka huu, bila shaka ni wazi kama jua la mchana kwamba kamwe hatolitekeleza hata kidogo.
Naam, labda kumalizia, nataka useme hivi, kama hautatizwi na korona, lipi likutisalo?
Naam, naam. Njaa, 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 njaa ndilo tishio kubwa sana ambalo linatatiza kila Mkenya.
Njaa. Naam.
Wachana na korona, njaa.
Shukran sana.
Naam,
Shukran sana kusikia kutoka kwako.
naam, naam,
Na uwe na wakati mwema.
naam, naam, nashukuru.
Asante, asante. Haswa kulingana na vile nimemsikiza kutoka kwa huyu bingwa ni kwamba tatizo lilipo sasa si hata ugonjwa, kwamba watu wanaathirika zaidi haswa katika jinsi ya kupata chakula. Manake ugonjwa umekuja, watu wameachishwa kazi, mambo mengi yanatokea. Kwa hivyo kinachotisha zaidi sasa ni njaa. Watu wanalia kwamba hawana kitu cha kuweka tumboni. Kwa hivyo inakuwa ni tatizo zaidi kwamba hawana uwezo. Kwa hivyo ni wengi zaidi wanalia kwamba iwapo kutakuwa na mtu yoyote yule, haswa wale walio na uwezo, basi wawe tayari kuwasaidia wale wasio na uwezo. Basi nitamuita ndugu mwingine hapa haswa nimuulize kidogo pia atueleze anafikiria vipi. Naam, kaka tafadhali njoo karibia karibu na kamera anga utuambie jambo moja. Naam, kwanza nitataka kwamba utuambie jina lako wewe nani, kisha utuambie kwamba unaona vipi maoni yako kuhusiana haya maradhi ya COVID-19 au COVID-19 ukipenda, unayachukulia vipi? Karibu sana.
Moja kwa moja mi naitwa Emmanuel. Kwa kusema kweli tuko pabaya sana. Ukiangalia mandugu zetu pale nje, kazi hakuna. Pili, tuko kwa nyumba, kafyu ya saa 1 iko, alafu chakula ndio kitu kubwa zaidi imetulemea kwa sana. Ukiangalia watu wengi huku wanaishi kwa mtaa ya vibanda, na wengi wao hutegemea kazi ya kila siku kila siku, na wanapata mapato ya chini ya pesa mkononi mdomoni. Sasa mimi sana sana naona watu wengi wametatizika sana, si kiafya bali kifedha na chakula.
Naam.
Hiyo ndio mi naona sana watu wamekuwa wameathiriwa zaidi sana.
Kwa hivyo kulingana na wewe unadhania suluhu itatoka wapi?
Suluhu ni serikali ijaribu kutuangalia pia sisi kwa sana. Sana sana naona juhudi yao wanajaribu juu chini kuweza kudhibiti hali ilivyo nchini kwa sasa, lakini pia inafaa waangalie huku ndani ndani mashinani, waweze kupatana na hao wananchi moja kwa moja.
Naam.
Rais atume watu wake huko mashinani ndani ndani, ili aweze kujua hali ilivyo pale mashinani.
Shukran sana.
Asante.
Asante sana kusikia kutoka kwako. Basi naomba kwamba uzidi kutakasa na utumie barakoa ili haswa uepukane na haya majanga ya korona.
Asante.
Naam. Pia nitachukua fursa hii pia labda ya kumtafuta msikilizaji mwingine mmoja ambaye pia atatueleza zaidi haswa kulingana na haya maradhi. Unajua kumekuwa ni tatizo sana, manake watu wengi jinsi unaosikia vijana wakisema kwamba wameachishwa kazi, watu wamekuwa ni tatizo zaidi. Sasa inakuwa ni vigumu zaidi hata hasa mtu kupata chakula cha haswa kutia tumboni, manake kila mmoja wangu wa watu wameachishwa kazi, kampuni nyingi zimefungwa, wengine hata hawajui watafanya nini. Na haswa kukitokea jambo la sampuli, kila mtu atasikia kwamba analia serikali, anasema serikali, serikali, ila sielewi, labda tutapata suluhu. Wacha nimtafute bingwa mmoja pia aje atueleze kidogo jinsi anavyofikiria kwamba haya mambo yatakuwa vipi. Mjomba, hujambo?
Sijambo.
Naomba kwamba utueleze jina lako wewe nani, kisha utueleze kulingana na haya maradhi ya COVID-19 au ukipenda COVID-19.
Mi naitwa Bwana Kioko.
Naam.
Naam. Yeah.
Hebu tueleze zaidi kuhusu unafikiria Itakuwaje? Itakuwa kuwaje? Maanake haya maradhi yashatokea na watu wanaumia. Kulingana na wewe utafanyaje? Utasemaje?
Maradhi yenyewe yameleta matatizo mengi, hasa kwa maisha yamekuwa magumu, hasa kwa wale ambao nategemea kipato na tumejiajiri, sababu unakuta biashara nyingi sana zimepungua, wateja hawataki kununua, na pia watu wengi wamepoteza kazi zao.
Naam.
Maisha yamekuwa magumu, hata wengine hatuwezi tukalipa kodi za nyumba, na kuna watu ambao wana utu ambao wataruhusu wale ambao wanakaa katika nyumba zao wasilipe, lakini kuna wengine hata wanatutolea milango, wengine tunaona wanatutolea kuta za nyumba. Unakuta maisha yamekuwa magumu, na tunaona kuwa serikali imeingilia kati, lakini ni kama kuna kupendelea, bado kuna vile wanapendelea watu, kwa sababu hata wale ambao wanaopata zile fedha ambazo zinapeanwa na serikali sio wote ambao wanazopata.
Naam.
Kuna wengine ambao ni maskini zaidi na hawajazipata, na kuna wengine ambao wamejiweza na wanapata hizo fedha ambazo zinatoka kwa serikali.
Naam.
Nimesikia ni 8,000, nimesikia ni 2,000 kwa wiki, lakini sina uhakika.
Naam.
Naam.
Oh, shukran sana. Na haswa labda kwa kumalizia tu, naomba useme hiki kitanzandimi ni kipi kikusikitishacho iwapo si korona?
Ni kipi kikusikitishacho iwapo si korona?
Shukran sana kaka, na kutakasa ili uhakikishe kwamba unaepukana na haya maradhi. Naam, kwa hivyo kulingana na haya mazungumzo yetu kwa leo hii ni pia tumepata kugundua mambo fulani pale. Labda nimuite binti mmoja. Tafadhali njoo tu useme neno moja. Binti, naomba njoo tu useme neno moja. Kulingana na vile unavyo. Njoo tu, usiogope. Sasa yeye ni kama hachagua haswa changamoto za sampuli lazima tukumbane nazo. Naam, kile nilichokuwa nikisema ni kwamba utapata kwamba sasa kulingana na fursa hii ama wakati huu ni kwamba watu wengi sasa ukipata kwamba hasa wale ambao ni wenye nyumba, watu wameanza kulalamika kwamba sasa ni vigumu zaidi. Wengine wao wameanza kufungiwa milango, wengine wao wameanza kubomolewa milango, wengine wao wameanza kubishiwa ili wapeane kodi, na inakuwa ni vigumu zaidi, maanake wengi ambao wamepoteza kazi inakuwa ni vigumu zaidi hata kupata hela za kulipa nyumba. Kwa hivyo ni jinsi ilivyosemekana pale awali kwamba wale wanaoishi katika zile nyumba waongee na wenye nyumba ili angaa iwapo kutakuwa na uwezekano basi aidha wapunguziwe au wapewe muda zaidi, maanake sasa hivi iwapo kazi imepotea au mtu amepoteza kazi, basi kupata hela za kulipa nyumba basi itakuwa ni tatizo zaidi. Kwa hivyo ni vigumu zaidi haswa kubaini itakuwaje, lakini tunaomba kwamba mambo yakizidi kwenda kuwa mazuri, basi baadaye baadaye mambo yatakuwa salama. Na labda nimuite pia mmoja binti, ndio tuseme jina alafu tueleze jambo kidogo. Imekuwa vigumu sasa kupata haswa anaweza kuongea. Mara nyingi watu wengi huogopa kamera, kwa hivyo si rahisi, lakini tunaomba kwamba iwapo kutaendelea kuwa vizuri, basi Mungu akijalia, na iwapo tutazidi kufuata maagizo, hakikisha kwamba unatumia barakoa jinsi nilivyofunga barakoa yangu, hakikisha kwamba unatakasa mikono yako ili kila wakati haswa kuhakikisha kwamba unaepukana na haya maradhi, maanake yapo yametufika na hatuna vile tunaweza kuepukana nayo. Nitazidi, tunapozidi kunini, nitapata wengine